Mtazamaji wa MDUMATV, karibu katika kipindi chetu cha leo ambacho tunaenda kukujulisha hatua za kupewa daraja takatifu, daraja la ushemasi. Leo tupo katika parokia ya Mtakatifu Andrea Bahari Beach, na daraja takatifu hili linatolewa na askofu msaidizi wa jimbo Katoliki la Dar es Salaam, Askofu Stefano Musomba. Huu ni wakati wa litania inaimbwa wakati mashemasi hao wakiwa wamelala kifudifudi kwa ajili ya kujitoa kwa Kristo kwa maisha yao yote.
Uwe nasi ee Mungu Mwenyezi, uliye asili ya neema zote na mgawaji wa daraja na mapaji na mpaji wa huduma.
Na sasa ni wakati mashemasi wanawekwa wakfu.
Wewe huishi milele na kuvifanya upya vitu vyote. Kwa maongozi yako ya daima uyapanga yote, na kwa njia ya neno wako ndiye mwanao Bwana wetu Yesu Kristo aliye nguvu na hekima yako huyatimiza katika nyakati zote. Wewe
Sasa wamekuwa mashemasi rasmi.
mmoja wa ajabu kwa njia ya Roho Mtakatifu, nawe umeazimia lijengwe na kukua kama hekalu jipya kwa njia ya daraja tatu za huduma zilizowekwa nawe kwa utumishi wa jina lako. Tangu mwanzo uliwateua wana wa Lawi ili watekeleze huduma ya hema ile ya kwanza. Vivyo hivyo mwanzoni mwa kanisa lako mitume wa mwanao wakiongozwa na Roho Mtakatifu waliwachagua watu saba walioshuhudiwa kuwa wema ili wawasaidie katika huduma ya kila siku na waweze kudumu zaidi katika kuomba na kulihubiri neno la Mungu. Wakishawateua watu hao kwa kuomba na kuwawekea mikono, waliwakabidhi huduma ya meza. Sasa ee Bwana, tunakuomba usikilize sala zetu, watazame kwa wema hawa watumishi wako tunaowaweka katika kazi ya ushemasi, ili wahudumie kwenye altare zako takatifu. Tunakusihi Bwana, washushie Roho Mtakatifu ili waimarishwe kwa neema ya mapaji yako saba, wapate kutekeleza kwa uaminifu kazi ya kuhudumia. Wawe mfano bora wa fadhila zote za kiinjili, wenye pendo lisilo na unafiki, wenye bidii kwa wagonjwa na maskini, mamlaka yasiyo na makuu, wenye moyo mnyofu na ulio safi, waaminifu katika nidhamu ya kiroho. Katika tabia yao yang'ae maagizo yako, ili kwa mfano wa mwenendo wao wapate wafuasi katika taifa lako takatifu. Nao wakitegemea ushuhuda mwema wa dhamiri wadumu kuwa imara na thabiti katika Kristo hadi siku ambayo baada ya kumfuasa mwana wako hapa duniani aliyekuja si kwa kutumikiwa bali kwa kutumikia, wastahili kutawala naye huko mbinguni, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele.
Sasa wamekuwa mashemasi rasmi. Na ni wakati sasa mashemasi wanavalishwa mavazi ya kishemasi.
Mashemasi wanakabidhiwa Biblia takatifu kwa ajili ya kwenda kulitangaza neno la Mungu kwa watu wake.
Pokea Injili ya Kristo ambayo umewekwa kuwa mhubiri wake. Angalia usadiki hayo utakayosoma, ukafundishe hayo utakayosadiki, na ukashike hayo utakayofundisha. Pokea Injili ya Kristo ambayo
Mtazamaji, hayo ndiyo madhehebu ambayo mashemasi wanapitia ili kuwekwa wakfu na kwenda kulihubiri neno la Mungu. Nikiripoti kutoka katika parokia hii ya Mtakatifu Andrea, mimi ni Paulina Mshana.